Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu.
Tujipange. Wale wa Benibati watangulie kule mbele. Viongozi tuchangamke, tujipange. Tujipange barabarani kule, tujipange barabarani. Viongozi tujipange barabarani. Viongozi tujipange barabarani. Viongozi tujipange barabarani. Vijana wa Masa, vijana sogeni hapa. Sogeni hapa. Tujipange barabarani. Tujipange barabarani. Mistari miwili, mistari miwili. Mistari miwili. Naangalia wapi? Mistari miwili. Mistari miwili. Sasa naomba vijana wa Masa nyimbo kwa ajili ya kuanza safari yetu. Tujipange.
Kumpa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa ujenzi, waziri wa ujenzi ambaye siku ya leo hichi unachokiona Mkuranga imefunguka, Mkuranga imechangamka sana, na Mkuranga imekuwa na hamasa kubwa kumsindikiza mbunge wao Abdallah Hamisi Ulega. Siku ya leo iko salama kabisa kumsindikiza waziri wa ujenzi ambaye anakwenda kuchukua fomu pale halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Tumetokea katika ofisi za chama za wilaya ya Mkuranga kuelekea katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwenda kuchukua fomu pale, fomu rasmi kabisa ya Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega kwa ajili ya harakati za kuanza kampeni zake hapa hapa katika wilaya hii ya Mkuranga. Wana wa Mkuranga wanasema mitano tena kwa Abdallah Hamisi Ulega, anakwenda kuchukua fomu pale katika ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Tumetokea katika ofisi za chama za wilaya kuelekea katika ofisi za halmashauri ya wilaya. Hii ni bashasha kubwa sana na inaleta taswira nzuri sana kwa wana Mkuranga. Baada ya kuona maandamano haya, wana Mkuranga hawajakubali, wamesema kuwa tutamsindikiza mbunge wetu mtarajiwa na waziri wa ujenzi mpaka kwenda kuchukua fomu. Wadhamini wa kuchukua hiyo fomu wamekuwa ni wengi sana kuelekea katika siku ya leo kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega pale halmashauri. Watachukua fomu na watarudisha fomu hivi karibuni. Ni jambo kubwa sana, jambo adhimu sana kwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega na wanamkuranga kwa ujumla ambao wameonyesha kumpa ushirikiano tena, kwa maana ya mitano aliyompa amefanya makubwa, na wakaona mitano tena hii sasa wampe tena Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Hii ni jambo kubwa sana kuwahi kutokea katika maeneo haya ya Wilaya hii ya Mkuranga ama jimbo hili la Mkuranga kuwahi kutokea. Ni maandamano chanya kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega kuelekea katika kuchukua fomu pale katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Jambo ni kubwa sana, jambo ni adhimu sana kuwahi kutokea katika maeneo haya. Wanamkuranga wana furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo kwa sababu mheshimiwa amepitishwa na halmashauri kuu ya chama, lakini pia leo imekuwa ni siku adhimu sana kwenda kumsindikiza Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega kwa ajili ya kuchukua fomu kwa ajili ya tiketi ya kugombea ubunge wa jimbo hili la Mkuranga, jimbo hili la Mkuranga, jimbo adhimu kabisa la Mkuranga.
Kwenda kuchukua fomu kwa afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Lakini baada ya uteuzi ule, baada ya kuteuliwa jina kutoka kwa Mheshimiwa Abdallah Ulega, wana wa Mkuranga wakiongozwa na wewe kama mwenezi, hali ilikuwaje?
Lilikuwa shangwe sana.
Ndio.
Shangwe sana kwa sababu ni mtumishi aliyeweza kuwatumikia zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na kweli ameweza kutoa mafanikio, kuonyesha, kutoa, kuweka alama katika kata zote 25, vijiji 125.
Ndio.
Wananchi wa Mkuranga kwa ufupi wanamkubali sana.
Twende mbele waandishi, twende mbele. Wewe boda toka. Mwacheni apite mheshimiwa.
Hapa.
Achia hapo, achia nipite.
Asante sana, asante. CCM oye! Mama Samia hoye! Mkuranga hoye!
Mwenyekiti kapo. Devi ni muhimu sana.
Hapo huyu Mheshimiwa, huyu ningetaka poza kusema tupate picha nzuri.
Anachukua detail hapa anatoa.
Naam, hakika fomu ya uteuzi tayari Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega tayari ameshatoka kuichukua, na vaibu la wanamkuranga kama unavyoliona kama hivi, mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi katika vaibu la wanamkuranga. Wenyewe wamefurahi baada ya Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega kutoka kuchukua fomu ya uteuzi maeneo haya ya ofisi hizi za halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Mambo yamekuwa ni mengi sana, furaha imezidi kukithiri maeneo haya ya wilaya hii ya Mkuranga.
Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega kutoka kuchukua fomu ya uteuzi. Nitamuuliza neno moja tu la azungumze kuhusiana na wanamkuranga. Mheshimiwa, neno moja tu uzungumze kuhusiana na wanamkuranga, neno moja tu baada ya kutoka kuchukua fomu ya uteuzi, neno moja.
Ya kwanza ninawashukuru sana kwa imani yao kubwa sana kwangu.
Unawashukuru sana kwa imani yao.
Kwa imani yao kubwa sana kwangu.
Na wanamkuranga wameniambia hawajachoka, baada wanakwenda na wanarudi, hata ukiwaambia safari mara tano ya kukutembeza wewe kama mbunge wao mtarajiwa. Hii inaashiria nini kwako?
Ni imani kubwa sana na ni deni kwangu la utumishi ambao napaswa kufanya kwao kwa moyo wangu na nguvu zangu zote.
Ndio. Nini Nini watarajie sasa baada ya shamra shamra kama hizi?
La kwanza ni kuhakikisha kwamba watajitokeza kwa wingi kupiga kura na wamchague Rais Samia, na waomba pia wanichague na mimi, wachague na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo ni kuhakikishia ya juu ya utendaji kazi wa nguvu kabisa na weledi hali ya juu bila kumbagua mtu yeyote kwa imani yake, kwa kabila lake, kwa chama chake au kwa jinsia yake.
Lakini tarehe 28 uzinduzi, unawaambiaje wanamkuranga, wapo tayari kiasi gani, kwa asilimia ngapi na kushiriki uzinduzi wa kampeni?
Sisi tumejipanga tutajitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kwenda kushuhudia uzinduzi na kumuunga mkono kinara wetu na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na kila kata wamejiandaa vizuri sana kwenda kushiriki kwenye kampeni, kwenye uzinduzi wa kampeni.
Ni kweli kabisa, tumejipanga vizuri sana.
Tumejipanga vizuri.
Yes.
Na uhakikishia mama asilimia kubwa atatoka Mkuranga kwenda kuzindua pale.
Maelfu ya watu wataondoka kutoka Mkuranga kwenda Kawe.
Nikushukuru sana mheshimiwa, shukrani sana. Ni Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega ambaye anatoka katika kuchukua fomu ya uteuzi pale katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Mimi ni Mpinga Shari na ndugu yangu kabisa Awadhi. Hii ni Firdaus TV. Naam, hakika hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na hili unaliona ndo begi la fomu ya uteuzi ambalo limetoka kuchukuliwa pale katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Nipo na katibu wa Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge mtarajiwa wa jimbo hili la Mkuranga. Katibu, habari yako?
Salama, habari yako mwandishi?
Salama kabisa. Hali kama hii inaashiria nini? Kwanza majina yako, alafu pia uzungumze hali kama hii ya maandamano chanya ya wanamkuranga inaashiria nini?
Kwa majina naitwa Shein Omar Kilindo, ndiye katibu wa mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake ambaye anatarajiwa tena kurudi Mkuranga. Hii hali inamaanisha kwamba huu ni upendo wa dhati kwa CCM na Dr. Samia na mbunge wake Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega. Sina la zaidi, maana mnajionea hii Mkuranga ya juzi sio Mkuranga ya leo. Hawa wananchi wamehamasika, wanachama Mapinduzi wamehamasika. Ndio nasema hivi, Oktoba tunatiki Samia mitano tena.
Watarajia nini? Watarajia nini wananchi wa Mkuranga?
Watarajia maendeleo makubwa. Mara 10 haya.
Mara Yajayo, hakika yajayo yanafurahisha na hichi Yajayo yanafurahisha.
Maana yajayo yanafurahisha. Yanafurahisha. Dr. Samia oye!
Oye, Dr. Samia oye, ndivyo ambavyo anavyosema mheshimiwa hapa, katibu wa mbunge mtarajiwa wa jimbo la Mkuranga. Katibu, nikushukuru sana. Shukrani sana.
Jalie nchi yetu Tanzania amani, ambarikia Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwenye uchaguzi, ukawe uchaguzi wa amani, ukawe uchaguzi wa salama. Mwenyezi Mungu, wilaya yetu ya Mkuranga na mkoa wetu wa Pwani, tunakuomba uzidishe baraka na uzidishe neema. Mwenyezi Mungu ajalie Watanzania wote waliohudhuria hapa na waliokuwa majumbani na wanaotufuatilia, mtie nguvu na mpe afya iliyokuwa njema Mheshimiwa Abdallah Ulega, yeye pamoja na familia yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie salama Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Mwenyezi Mungu baada ya kuteremsha mikono chini, dua yetu ikawa ni mustajaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Mkuranga, wateule wenzangu wa nafasi ya udiwani mlioko hapa wa kata zote na wale wa viti maalum, naomba pia nitambue madiwani wa zamani waliokuja kuungana nasi wako hapa, ambao safari hii wao hawakubahatika kupata nafasi. Naomba nitambue viongozi wa dini walioungana nasi na kutuombea dua na kufanya sala. Naomba nitambue uwepo wa wazee makada wa Chama cha Mapinduzi, baba zangu na mama zangu, vijana wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitumie nafasi hii kinachoongozwa na jemedari wetu, rais wetu, kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa ni mgombea na mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Mkuranga. Ndugu mwenyekiti, kama ilivyo ada, mila na desturi ya chama chetu, kila baada ya miaka 5 tunao utaratibu wa kidemokrasia wa wanachama kuomba nafasi mbalimbali. Na katika mwaka huu tuliomba wengi kwa nafasi ya ubunge na wengi sana katika nafasi mbalimbali za udiwani. Tumepita katika hatua kadha wa kadha. Kwenye hizo hatua, kwa upande wa ubunge kwenye jimbo letu la Mkuranga, Chama cha Mapinduzi kimeniteua mimi Abdallah Ulega kuwa ndio mgombea wa chama, mpeperusha bendera, kuomba ridhaa wananchi kwa miaka hii mitano kutoka 2025 kuelekea 2030. Ndugu mwenyekiti, kwa kawaida kwenye taratibu zetu za kidemokrasia mambo mengi sana yanapita, na kwa kawaida vitu vya kidemokrasia ndivyo vilivyo, lakini mwisho wa siku chama kimeshinda. Chama kimeshinda, na ndiyo maana Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya katika mazungumzo aliyoyazungumza hapa akiwa kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama chetu, amesisitiza ya kwamba wale wote waliokuwa na njia zao tofauti tofauti, njia ambazo zimetufikisha hapa leo, sasa hivi tujue jambo moja, njia tulionayo ni Chama cha Mapinduzi. Jambo tulilobaki nalo ni Chama cha Mapinduzi. Si sawa na si haki kwa namna yoyote ile kuendelea kuoneshana vidole. Kazi tulionayo ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, tena kinashinda kwa kishindo kikubwa. Kazi tulionayo ni kuhakikisha ya kwamba Wanamkuranga wanajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Asante. Kwa hivyo kazi tulionayo ni kuhakikisha wanachama na wananchi wanajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 Oktoba. Baada ya kujitokeza huko ni kujitokeza kwa ajili ya kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya ubunge hapa Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega, na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu zote 25. Michakato ya kidemokrasia ina mambo mengi sana. Ndio demokrasi na ndio tulikubaliana hivyo. Sasa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu mwenyekiti, mimi nimejipanga vyema. Nimejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya uhakika, kampeni ambayo itahakikisha ushindi wa kishindo, ushindi wa heshima wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka sote katika Mkuranga tuhakikishe kwamba Mkuranga inakuwa number 1.
Asante, asante.
Haya. Kwa hivyo mwaona waheshimiwa madiwani wote hawa hapa, au sivyo? Tutafanya kampeni nzuri, kampeni za heshima, kampeni za kiungwana, kampeni ambazo zitakipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo na ushindi wa heshima. Msikubali kwa namna yoyote mara baada ya kukamilisha utaratibu mtu yeyote akaja akatia nia ya kutaka kuturudisha nyuma, kuzungumza mambo yanayohusu tulikotoka kwenye kura za maoni na nini na nini. Msikubali. Chama kwanza, mtu baadaye. Huo ndio utaratibu wetu, na hili si neno jipya, ni neno ambalo lipo miaka nenda miaka rudi. Tunataka ushindi wa kishindo wa heshima. Sisi Mkuranga tunasema tunataka ushindi wa kishindo wa heshima. Tunataka ushindi wa kishindo wa heshima. Mkuranga tunataka ushindi wa kishindo wa heshima. Yani hapa Rais Samia apate ushindi wa kishindo wa heshima. Sasa ili tufanikishe hilo, lazima kazi ifanyike ya kina, na hiyo kazi hawa wakubwa hawaifanyi peke yao, Wanaifanya pamoja na sisi sote tuliokuja leo hapa na wenzetu wengine wengi tulioacha kule nyumbani, au sivyo jamani? Baada ya kuyasema haya, nikushukuruni. Najua tuna maneno mengi sana ya kuyazungumza mara baada ya kampeni rasmi kuanza. Tutapita maeneo mbalimbali, tutazungumza maneno mbalimbali na kuwaeleza wananchi malengo na makusudio yetu, na baada ya hapo kule mwisho tutakwenda katika kuhitimisha kwa wingi kupiga kura. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Bendera juu, pepea juu. Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.